Tumekwenda kunaitwaje kule tulikuanzia Jendabi, tumeanzia Jendabi, lakini pia tumekuja kuangalia kambi ambayo imewakusanya hapa Katesh wale waathirika, lakini pia tumeenda kwenye hospitali ya wilaya kuwaona baadhi ya wahanga ambao wamepata haya matatizo. Kwanza nichukue nafasi hii Mheshimiwa kukupongezeni sana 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 sana. Kazi mlioifanya kubwa, actually ukubwa wake ni mpaka mtu aje aone kwa macho lile tatizo ndio utajua kwamba kazi mlioifanya ni kubwa na inaendelea kufanywa. Lakini sio nyinyi tu, vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, vikosi vyetu vya uokozi, majeshi yetu, polisi, kazi ni kubwa sana. Lakini hata hiyo pia haitoshi, wananchi wenyewe ambao wamejitolea kusaidia wahanga. Kwa kweli jambo hili ni kubwa sana, lakini limeonesha namna gani nchi yetu tuko wamoja tunapopata tatizo na namna gani tatizo tunavyolichukulia kiundugu zaidi katika kulitatua. Kwa pamoja tumetumwa na Baraza la Wawakilishi tuje na sisi tulete hiyo hidaya ndogo kama mchango wetu. Maanake tulikaa tukajadiliana, tukaamua, tukafanya mchango tu miongoni mwa wawakilishi, tukakubaliana. Kwa hiyo tumekusanya kusanya fedha kidogo, jumla ni milioni 30 mheshimiwa. Tukasema kwamba hizi milioni 30 basi tunajua mahitaji ni makubwa sana, lakini najua kila mchango mdogo mdogo unaotoka tukiunganisha nguvu zetu hili jambo litakuwa kubwa sana. Hii kadhia ni yetu sote, ni yetu sote, na ndio maana wenzetu wakasema basi nyinyi nendeni mtuwakilishe huu mchango tuliochangia, basi muweze kuukabidhi kwa serikali ili serikali sasa iweze kuingiza katika mipango yake ya kuendelea kuwasaidia wahanga wa hili tatizo.
Hapa leo mmekuja kudhihirisha kwamba muungano wetu sio muungano wa maneno, ni muungano wa vitendo. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuja, lakini ghafla mimi niko huko kwenye harakati naambiwa Mheshimiwa Spika wa Baraza naye amefika. Tena sio peke yake, kaja na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo kwa kweli tunathamini sana hiki mlichokifanya kwetu. Sasa tumefika kwenye hatua ya kurejesha hali, na ndio maana mnaona tunahangaika kufanya resettlement, tunahangaika lakini hata hivyo tunaendelea kutafuta miili. Mpaka jana tulikuwa na miili 80. Leo jioni tutapata taarifa current kama tumeshapata miili mingine, kwa hiyo jioni tutatoa taarifa tena. Kwa hiyo ni resettlement tu sasa hivi. Hawa wenzetu waathirika hawawezi kukaa kwenye zile shule kila siku. Zile shule lazima zitumike kwa ajili ya elimu. Kwa hiyo ni lazima sasa tuanze kujipanga kuwaondoa. Tutafanyaje? Tunawaondoaje? Mheshimiwa Rais ameshatoa hotuba yake na kiu yake kwa ajili ya wananchi wake. Kazi yetu ni kufuatilia na kuona kila jambo linatekelezwa. Michango hii ambayo mnatuletea, tumekubaliana ni lazima tuisimamie na udhibiti uwe wa hali ya juu. Na tumeshasema mtumishi yote wa serikali atakayeamua kucheza na kufanya majaribio ya kufuja michango hii, kwa kweli hatakuwa na kazi, tutamchukulia hatua tu. Kwa hiyo tuwape imani kwamba kila kitu kiko kwenye mikono salama.